فتاة الخير يا فتاة الخير، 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 فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب سنتنا سنتنا سنتنا.
فشد العزم واصطبري، لنرسوم درب رفعتنا، وكوني للهدى علما لنكشف زيف ظلمتنا، لنكشف زيف ظلمتنا.
فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza Ijumaa iliyopita kuhusu kiongozi safihi. Tukaona kuwa kiongozi safihi ni moja kati ya alama za kiyama. Khutba yetu ya leo ni ukamilifu wa dini ya Kiislamu kwenye suala al-iftau fi dini llahi birrai, kufutu katika dini ya Mungu kwa rai, kutoa fatwa katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa fikra yako, kwa hawa zako. Uislamu umezungumza nini? Kwa hivyo tunazungumza al-iftau fi dini llahi birrai, kufutu katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa rai, kwa bongo, kwa hawa za nafsi. Fatwa katika dini ya Mwenyezi Mungu birrai. Uislamu umesemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwata al-iman, rattaba Allahu al-muharramati arba' maratiba. Wanavyoona wasema Mwenyezi Mungu amepanga ya haramu kwenye daraja nne. Mwenyezi Mungu amepanga ya haramu kwenye daraja nne. Wabadaa biashaliha, akaanza kwa lile ambalo ni sahali. Na lile ambalo ni sahali wanavyoona akasema wa huwa alfawahishu, la kwanza. Thumma thanna bima huwa shadda tahrima minhu, akafanya la pili ambalo ni haramu zaidi kuliko hili la kwanza, wa huwa alithmu walbaghyu, hii ikawa la pili. Thumma thalatha bima huwa a'dhama tahriman minhuma, akafanya la tatu ambalo ni lina uharamu zaidi kuliko haya mawili yalotangulia, wa huwa shirku bihi subhanahu, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Thumma rabbaa bima huwa ashadda tahriman min dhalika kulli, Akaleta la nne ambalo uharamu wake zaidi kuliko yote haya tuliyotangulia kuyanena, wa huwa alqawlu alayhi bila ilmin, ni kunena kumuhusu Mungu bila elimu. Kunena kumuhusu Mungu bila ya elimu. Wakasema wanavyoni, wa hadha ya'ummu alqawla alayhi subhanahu bila ilmin fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa fi dinihi wa shar'ihi. Hili la kunena kumuhusu Mungu bila elimu laenea kwenye majina yake. Wewe wazungumza kuhusu majina ya Mungu bila elimu, sifa za Mungu bila ujuzi, vitendo vya Mungu wavizungumza bila ujuzi, wazungumza katika dini ya Mungu bila ujuzi, wazungumza katika sharia ya Mungu bila ujuzi, mafatwa ya kiajabu ajabu, na watu wakawa wanayapokea na wakawafanya ndizo fatwa za sawa. Sasa haya yalogawanywa maratibu manne na Mungu kakusanya kwenye aya moja. Mwenyezi Mungu asema kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema hakika Mola wangu mlezi ameharamisha machafu yalodhihiri na yasiri, wal ithma, na dhambi, wal baghya, na uchafu, bighairi alhaqi, bila ya haki, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu hakuliteremshia uthibitisho, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumzulia Mungu uongo msioujua kabisa, mkusema kumhusu Mungu msioyajua. Ni 33 suratu Al-Araf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema hivi katika aya kwa lengo la kukataza, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, musiseme uongo kwa kuporomosha ndimi zenu. Angalia hata wanazuoni wakatumia lugha kuporomosha. Manake mtu akiporomosha kikwetu kupururua, Hivyo uchagui. Ukenda kushika mkunazi kuutingisha, kwa wewe nkuzipururua tu, kunazi zilizoiva, kunazi ambazo ni mbichi. Angalia wanavyoni wakatumia lugha, musiseme uongo kwa kuporomosha kwa ndimi zenu. Kusemaje? Hadha halalun, hichi ni halali, wa hadha haramun, na hichi ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili musinzulie Mungu uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale wanaomzulia Mungu uongo. La innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo hawafaulu. Kwa hivyo msiporomoshe kwa ndimi zenu, mkasema hili ni halali, hili ni haramu, hili lafaa, hili halifai, hunzikeni hivi, yule nzikeni vile, mkawa mwapururua tu. Mungu asema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale wanaomzulia Mungu uongo hawafaulu. Tayib, mata'un qalilun, dunia starehe ndogo. Sasa starehe chache, wata kuifanya mufti. Dunia ni starehe chache. Utaleta mafatwa ya kupoteza umma kwa jina la haraka, uangamie, uangamize na watu. Wala hum adhabun alim, na wana wao siku ya kiyama adhabu kali sana. Ni lazima watu wachunge sana katika mafatwa, sio kutoa mafatwa tu ovyo ovyo. Tuitazameni Qur'ani tukufu, ufasaha wake na fikhi yake ilivyozungumza hatari ya mtu kuleta fatwa bighairi ilm. Kwenye hii aya sikiliza wanavyoni wanasema, wa hadha bayanu minhu subhanahu, hii ni bayana ya kutoka kwake Mungu aliyetukuka. Sasa jambo ikiwa ni bayana ya kutoka kwa Mungu, mwanachuoni huwa hafai kumwangalia mwanadamu. Ndipo pale mimi nasema kwa hii hali ilivyo sasa na hii hali ya dini vile namna inavyopelekwa hususan na shababu. Na kisema na shababu siku zote unakusudia shababu wa Mombasa, vurudulingi. Ni kila mwanachuoni wallahi asitoe pumzi katika kuwabainishia hawa, Lakini sasa tabu ni kwa kuwa kuna ambao hutaka kuwaridhisha mabarobaro. Kwa kuwa mabarobaro wakikasirika, basi mtu asema kwamba kwa misitaki, sipendi kuwa atakusapotiwa na mabarobaro, hata kwa kuudhika Mungu wa mabarobaro, kwa sababu hii dini ni dini ya Mungu, si dini yao, ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa mwanachuoni akiona jambo limethubutu kwa Qur'ani na hadithi na aqwalu salafi na saleh, tunawachana na hawa watu ambao ni wahanaharakati ambao hawana mizani. Mimi nimesema ya kwamba mpaka ile hadi ya mwisho nitabainisha ule msimamo wangu kwenye haya. Kufutu bila ya elimu wallahi ni moto. Si saa zote nyinyi mwelekeza watu katika jahannam, mtaingia motoni, makafiri, ni hivyo ni hivyo. Fatwa ya bila elimu ndiyo moto. Hadha bayanu minhu subhanahu, huu ni ubainifu wa kutoka kwake Mungu aliyetukuka, annahu yakuwa la yajuzu lilabdi, haifai kwa mja yoyote, an yaqula hadha halalun, kusema hili ni halali, wa hadha haramun, na hili ni haramu, illa bima alima anna Allah subhanahu ahallahu wa haramahu, isipokuwa kwa kile alichokijua kuwa Mungu mwenyewe kahalalisha na kaharamisha. Wakaendelea kusema la yambaghi an yaqula, haifai kwa mja, kwa mwanadamu kusema lima la ya'lamu wuruda alwahyi almubin, kwa ambalo halijui kupatikana wahi ulowazi kutoka kwa Mungu, bitahlilihi, kuhusu halali wa jambo, wa taharimihi, na uharamu wa jambo, ahallahu Allahu wa haramahu Allah, je, Mungu kahalalisha ama Mungu kaharamisha? Haifai. Qala Ibnu Wahab, mwanachuoni Ibnu Wahabi anasema sami'tu Malikan yaqul, nilimsikia Imamu Malik anasema lam yakun min amri nnas. Imamu Malik asema haikuwa ni katika jambo la watu, wala man madha min salafina, wala walopita katika masalafi wetu wema walotutangulia, sio salafu na saleh. Sisi twafuata salafu na saleh kwenye mambo yote, kwenye harakati zetu zote za dini, walimu wetu salafu na saleh, sio walimu wetu maamiri majahili. Salafu na saleh ndio maamiri wetu kwenye mambo ya dini. Imamu Malik asema haikuwa katika mambo ya watu wala walopita katika masalaf, wala adraktu ahadan, wala mimi sikundiriki, sikumkuta yoyote, aqtadi bihi, ambao mimi namuandama, yaqulu fi shay'in, au atasema kwenye lolote, hadha halalun, hili ni halali, hadha haramun, hili ni haramu. Wama yajtariuna ala dhalika, walikuwa hawafanyi ushupavu juu ya hilo. Leo majahili ndio wamekuwa washupavu wa kuleta mafatwa bismil haraka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha Imamu Malik aliposema hivi akasema, ama samita qaula Allahi ta'ala, wewe hujasikia neno la Mungu aliyetukuka? Neno la Mungu aliyetukuka alisemaje? Qul, alimwambia Muhammad, sema, araaitum, mwaonaje, ma anzala Allahu lakum min rizqin, ile riziki ambayo Mungu kawateremshieni nyinyi. Mungu ile riziki alowateremshia, faja'altum minhu haraman, katika hiyo riziki nyinyi mukafanya haramu kutokana na hiyo riziki, wa halalan, na nyingine ukafanya halali. Sikiliza suala sila bahero hilo. Mungu amwambia Mtume Muhammad, qul, sema kuambia hao, Allahu adhina lakum, Mungu kawaruhusu nyinyi kufanya hivyo, ama ala Allahi taftarun, ama mumejitolea kumbandika Mungu uongo, mwatakaje tena nyinyi? Hakuna lengine isipokuwa nkuwabainishia vijana mwaka wenu. Ana qulu lakum, pumzi siwatolei kabisa. Ikiwa kumezoeleka shekhe fulani nafiki shekhe fulani, basi ameamua kunyamaza kimya, hata kule kunyamaza kimya kwenu hapati salama. Hata muona amenyamaza kimya, mkweli siye mimi. Tutakwenda kuhukumiwa mbele za haki. Mawili, tutaingia katika haraka kwa miangaza ya Qur'ani tukufu na hadithi zilizosihi na ufahamu wa wema waliotutangulia. La si hivyo, Wa motoni na wa peponi kwa jina la haraka tutamjua amama rabbil alamin, ile siku ambayo siku zote ninawaambia yaumal fasli, hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin yauma tubla sarairu. Na wakariria sana, wajua hili sasa ndilo tumeliweka nkio ya kuwa hapa duniani hakuna uadilifu, hapa duniani hakuna haki. Duniani wasawa atafanywa ni wabatili, la batili litafanywa ni la sawa, mwenye haki atafanywa ni wabatili, wabatili atafanywa ni wasawa. Ndilo hili vurugo lililoko. Lidhalika, wajibu wetu ni kuweka mambo sawa, na anaoiona hii fatwa si fatwa kisawasawa, faliyatafadhal mashkura majura. Kama hapa hawezi kuja, aniambie mimi pahala popote, nakwenda kumwambia kwamba kuleta fatwa bila ujuzi moto. Tayib. Mungu kauliza swala, Mungu kawaidhinisha kufanya hivyo ama mnambandika Mwenyezi Mungu uongo? Nani mwasema kuna watu waongo? Watu waongo kwa kuzivuruga aya, kwa kuleta fatwa bismil haraka, dhalaltum an sawai sabil. Ibn Wahab asema, sikiliza makala yako katika A'lamul Muwaqqi'in, kitabu kikubwa cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Asema Wahbi pia pamoja na Imamu Malik asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imama almuslimin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni imamu wa Waislamu. Imamu ni kiongozi, imamu wa Waislamu. Wa sayyida alalamina, na Mtume Muhammad alikuwa ni mtukufu wa walimwengu. Ndivyo sivyo? Mtume Muhammad ni mtukufu wa walimwengu, hakuna mtukufu kumshinda Mtume Muhammad. Lakini huyu imamu wa Waislamu na mtukufu wa walimwengu, yusalu ani shay'i fala yujibu, alikuwa akiulizwa kitu akawa hajibu, na ni Mtume Muhammad, hatta yatiyahu alwahyu minas samaa, mpaka wahi umjilie kutoka mbinguni ndio ajibu swala. Bila ya wahi, na ni mtume aloteremshiwa kitabu, ndiye mwalimu wa dini yetu, hakujasiri kuulizwa swala akaleta fatwa mpaka uje wahi kutoka mbinguni. Imamu Ibnul Qayyim asema kunasa Imamu Malik na Ibn Wahab, faminal jur'ati alazima, utakuwa ni ushupavu mkubwa sana. Ijabatu man ajaba biraihi, mtu kusimama kujibu jambo kwa rai yake, au kiasi, ama akapiga kiasi tu, akaja akakiwasha kiasi, na kiasi katika masala ya sharia, na mlango wa kiasi katika vitabu vya kifikihi ndio mlango uloletwa kwa ugumu sana. Muulizeni kila msomi, manake kuna wanaounga mkono kiasi, kuna wanaopinga kiasi, kuna wanaosema kiasi ni moja katika masdaru tashri'i, kuna wengine wasema hapana, kiasi si katika masdaru tashri'i. Yameelezwa kwa wingi sana na kwa urefu sana. Sasa wewe upige kiasi chako kwenye jambo, tutakuwafurahisha vana, basi upige kiasi kwenye jambo, urushe fatwa. Au taklidi man yuhsinu bihi dhanna, ama kumfuata ambaye huyu bwana mimi kwake nina dhana nzuri, huyu bwana mimi nampenda, basi aline nalo, aline nalo, aline nalo. Makala hao si yangu, mimi na tafsiri tu. Au urfin, ama ada, au adatin. Ada na urfi zote kwa maana mamoja. Watu wana ada zao, wana desturi zao. Basi maadamu hawa ada zao ni kadhaa na desturi zao kadhaa, na mimi nina ihsani na wao, basi valine nalo, twende kazi, mimi nitalifuata tu. Au siasatin, ama siasa, mwanasiasa fulani mimi nampenda, basi aline nalo, liwe la kheri liwe la shari, twende kazi, na niko tayari kumtetea kinamna yote, hata kama ni muovu. Au kashfin, ama kashfi, kashfi uvumbuzi, kuweka wako mambo wazi. Huyu ameliweka jambo hili wazi, huyu bwana ni mfasaha kwa jambo hili, basi aline nalo, ikawa twende kazi. Au dhauqin, ama utamu, ikiwa ni utamu wa maneno, ama kumuonjesha mtu kitu. Hukanirambisha siku zote, siku moja kanirambisha, sio lugha zenu za kimaskani eh? Hukanirambisha, kanirambisha 2000 kwenda kupiga kura. Sasa ile maadamu amekurambisha, uko tayari kuvanchwa na wake kwa kuwa amefanyeje, amekurambisha. Kwa hivyo aline nalo, uko tayari kumfuata na kumtetea alitakalo kwenye maneno. Ndio haya mambo yalokemewa. Au manamin, au manami, mtu enda akafanye ulevi wake huko, ale tumbaku zake, apige bangi zake za Kisumu, anwe nkoma wake, apige mnazi wake kisawasawa, unchese ntana kucha na ichumbo lake linandaa. Manake hii minyangarika miafrika ina desturi hulewa na michumbo inandaa, na hana kiasi kwenye lolote.
Hunosa hunosa mpaka chembo likawa huntoka kwa pwani. Usiku sasa akawa huocha huocha, mara ndanguka kichandani, one amerushwa ndegeni, mara ametoswa baharini, kume ameenda choni, amecheleza, ameingia birikani, mara akaonyeshwa onyeshwa, kisha akaja kukwambia we. Ni wangapi katika sisi hufuata mambo ya ndoto? Sasa hayo mimi sisemi katika watu wa Mikoma peke yake na watu wa Minazi, nasema na watu wa Msikitini. Usiwe ni imamu, usiwe kiongozi, usiwe dai ama shekhe, ukaja ukaleta visa vya usingizini ambazo la sanada fi, la sanada fi. Sije ukakitoa kisa tu fulani kaocha, alipoocha kaona hivi, akaja akanambia hivi, kisha wewe uadresi umma ndoto feki feki. Wanavyuni wote wasema lini masalafi wetu walijengea hukumu ya sharia kwa jambo aliloliona ndotoni? Mutanena ni fidhuli mpaka nife katika dunia. Lini? Ikiwa yako hayo mambo ya kitaratibu wa usomi, tusipeleke harakati za vijana kijahili. Hatujengi hukumu ya sharia kwa usomi, kwa ndoto. Ndoto vigawanyo vyake watu wavisome, ndoto gani njema, ndoto gani feki feki. Lakini wewe ndio ukalegeti zako huko, mara usiku wote uko bimatao umelinunua, ukirudi unaambia mimi Bahero kwamba alhamdulillah Mungu ameniona, Mungu ameniawini. Unani lile bimatawa sasa langu. Mimi mpande katika mimbari, jamani tumuombeni Mungu, Mungu ambariki. Takuwa mimi yeye ikiwa ni imamu wa uzuka, mimi maamuma katika uzuka. Tusijengeni mambo ya kisharia kwa mambo yanayoonekana katika ndoto. Bismil haraka. Kaeni chini. Mawili, kusomeke usawa utakiwavo, ama basi twendeni kihuni, Mungu atuhukumu. Tayib. Jaa rajulun min al-ansari, kisha hapa asema au istihsani, mtu akilipendekeza jambo, nalipendekeza hili. Wewe mtu apendekeze jambo, bwana mimi nalipendekeza hili, fanya. Hebu niambie mimi Bahero, nani katika dini hii? Nani katika sheria hii mpaka nilipendekeze jambo mimi, kisha nikwambie kijana, mimi napendekeza hivi, tena livi halina sanad lolote. Ukisema maadamu wewe Bahero umependekeza hivi na wewe ni amiri wangu, fasam'an wa ta'a. Jamani, jamani, ho amepotea, ataka na kupoteza. Na mtu hamtui kiumbe kwa kumwasi Khaliq. Hadithi iko kwa Bukhari mwanzo mwanzo kwenye kitabu cha Saiful Qati' Linnizai. Hamutaki kusoma wajinga wa haraka. Saiful Qati' Linnizai, amiri katoa maamrisho yake. Hamujui hadithi? Nimeitafsiri mara ngapi? Tena hii ilikuwa ni oda kutoka kwa Mtume kina Miraji. Alimwambia ongoza hiki kikosi, ukiongoza hiki kikosi tena toa oda zako kwa kuamrisha na kukataza, na ni haki wao kufuata. Akaenda ni komanda. Hamuelewi hadithi, tumeitoa mara ngapi? Akaenda aliambiwa kwanza kusanyeni kuni. Sawa afande, kusanya kuni. Choma moto, zikachoma moto kuni. Piga laini, sawa, askari kapiga laini. Akamwambia ruka mmoja mmoja katika moto. Mmoja akamwambia bwana, innama tabana rasula firaran minan nar, sisi tumemwandama mtume kukimbia moto, mbona watakututia mapema? Ikawa hakuna sasa kufuata amri ya komanda. Hamuingii, hatuingii. Naam, hadithi inabainisha hakuna aloruka kwenye moto, lakini amri ya kukusanya, amri ya kuzichoma zile kuni, amri ya kupiga laini. Lakini isipokuwa walipoambiwa jirusheni wakakataa. Walikwenda kwa mtume, muamuzi wa kesi. Nyinyi hamutaki uamuzi. Kwa sababu kama mnataka uamuzi, uamuzi asema wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu falaysa kadhalik, kwa sababu la muakiba lihukmi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu. Isipokuwa wanaharaka kitabu cha Mungu hawakitaki kwenda kuketi nao, lakini mimi nitawarudisha hapo hapo ila an yaritha Allahu al-ardha man alayha. Mtume akawa muamuzi, kwa sababu wanavyoni wa tafsiri wanasema hii farudduhu ila Allahi, nkurudi kwa Qur'ani, kurudi kwa mtume nkurudi kwake uko hai, ama kurudi kwenye suna yake wakati amekufa. Sasa sisi ni kurudi kwenye mafunzo kwa hadithi zilizosihi. Wao wakishikana mikono wakaenda kwa mtume. Walipoenda kwa mtume, mtume akamwambia elezeni, nimewaamrisha hawa wakafanya kadha, wakafanya kadha, wakafanya kadha.
Nilipoambia rukeni kwenye moto wakakataa. Mtume akamwambia, wallahi na hapa kwa Mungu, lau mungeruka mukaingia, ingekuwa ni sababu ya kukaa milele katika moto wa Jahannam. Twaa hutuiwa amiri kwa wema. Amiri akitoa amri ikiwa si ya wema huasiwa, kwa sababu lengo ni kutiiwa Mungu na Mtume. Ndipo hata amri atiu llaha wa atiu rasula haikusema wa atiu ulil amri, ikasema wa ulil amri minkum. Hata ukaifanya hodari gani wa lugha kwenye hii atfi ya wao hapo, lakini itarudi kwenye maana na muwatii wale walotawala mambo yenu katika nyinyi. Lakini wanavyoni wasema, kwa nini takriri ya twaa ikaja mara mbili, atiu llaha wa atiu rasul? Kwa nini asema wa atiu ulil amri? Kasema wa uli, ina maana twaa yake ina kaidi, twaa yake imefungwa ikiwa kutii kwake kumeafikiana na utiifu wa Mungu. Kama hakukuafikiana, hana haki ya kufanyeje? Ya kutiiwa. Hawa walikuwa maamiri wasomi. Fakaifa maamiri yani dhuafaul uqul, hawana lolote. Hawa huwa mbakuepukwa na kurekebishwa kisampuli gani? Lakini Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Jaa rajulun min al-ansari ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa mahzunun. Sikiliza uthibitisho, alikuja mwanamume mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na sikitiko sana. Alikuwa na sikitiko, alikuwa na jambo gani? Hadithi inajieleza. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya fulan, ewe fulani, mali ya araka mahzunan, mbona nakuona una sikitiko sana, mbona una huzuni? Faqala, ule bwana akamwambia, ya nabii Allahi, shay'un fakartu fihi, jambo ambalo mmelifikiria. Vachu hata hizo kwa haraka ya kuitaka pepo walikuwa hufikiria ya yale yenye kuwafikisha kwenye pepo. Na haya yote ni mafunzo yatoka kwa masalafi wetu kutufundisha sisi, hamnazo. Kwa nini nakuona una sikitiko? Kasema ni jambo nililolifikiria. Mtume akamwambia, mahua ndiye tabibu, na huu sasa una jambo mpaka mimi nilielewe ni jambo gani ili mpate kumpa matibabu. Jambo gani? Akaliweka wazi. Faqala nahnu naghdu alayka wa naruh, sisi huja kwako na kurudi. Huja kwako kama ni usubuhi kutukua mafunzo, huja na kurudi. Sikiliza hili neno la mmoja kati ya Ansar, twaja kwako na kurudi. Nandhuru ila wajhika, tutazama uso wako. Wanujalisuka, twakana wewe. Lakini waghadan, kesho yaumul qiyama, turfa'u ma'an nabiyina, wewe utakuzwa, utainuliwa cheo pamoja na manabii wengine. Fala nasilu ilaika, sisi hatutafika kwako. Na sisi kila siku huja kwako usubuhi, jioni, twakaa na wewe, tutazama uso wako, lakini kesho siku ya hesabu wewe utapelekwa daraja pamoja na manabii, sisi hatutaweza kufika pamoja na wewe. Falam yarudda alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam shay'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam maskini akanyamaza kimya, hakunjibisha chochote, kaona sina la kukujibu. Manake daraja ya annabiyina katika Jannatul Firdaus ni manabii na wengine watakaotajwa katika aya. Huyu kwa kite cha kutaka kurafikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ya kuwa mkiinuliwa daraja za annabiyin, sisi tunaokufuata na saa zote tuko na wewe, hatutawafikia nyinyi. Mtume kanyamaza, hakusema basi wewe nenda kaivurumize tu pahala popote, bora ufe tu wewe, nenda tukaichie pahala popote, bora ufe, bora upache ile kitu kinachoitwa kifo, basi utakuja. Hakunena hivyo, hakunena hivyo. Sikiliza, Mtume kanyamaza kimya, hakutoa fatwa, na tayari swala kafanyeje? Kaulizwa tena wasiwasi, maskini alinyamaza. Mara yateremka aya kutoka mbinguni, apitishiwa Mtume, Mtume amtuma Jibril, nenda akamwambie, kwa sababu hawa ndivyo venye kite vya kuitaka pepo, na hawa hawaitaki pepo kikorakora na kihunihuni, Hawa waitaka pepo kwa barabara zao zifaazo katika. Leo waitaka pepo wewe na nkufu mwanangu, wewe waitaka pepo una bonge la ganjo, mutanyoa muvekana maswahaba hatuvaungi mkono, mutanyoa muve mbana jihadi kisawasawa. Nyoeni vipara muate ndevu za kisawasawa. Ukionekana kama mtu hakufananishi na sahaba, akufananishe na Muafghanistan, asikufananishe na jichu khurafi, watu ambao kila usubuhi kioo kiko kwapi hukura tu mpaka wamezitoa ngozi zao kwa kuiata suna ya ndevu. Leo pigie ganjo kana Muisraeli, umevaa mapeche kana mwenye marohani 10, peche ya buluu, peche ya green nini, ukipiga kwenye jua tafumba macho tu, manake ile miangaza hukungia tofauti tofauti. Kisha hoyo hoyo kwambia nani bwana nafiki bwana, hao fulani nafiki bwana, wewe nyinyi mwenda kuswali tu bakarani, nafiki bwana yule. Wewe ulikuwa ukikaa town bwana, ulikuwa mtoto mzuri, sasa umekwenda kuswali bakarani, sasa nafiki, mjinga ya mwisho wewe. Nani alokuambia ataingia peponi? Mungu ataka watu wa maganjo peponi? Piga ganjo ndio kaingie club ukanywe pombe na mashetani. Upigi ganjo na mapete ya marohani kisha seme mimi ni mujahid fi sabilillah. Mutanyoa kama mujahidina, kaeni tu. Mimi si bahati ndugu zangu kabisa. Kana vile tulivyopambana na mahurafi na mashia ndio tutapambana nanyi, kwa sababu mwaharibu vita vitakatifu, tena hususan nyinyi watu wa Kimombasa, vibarobaro wa Kimombasa, hamuna mabadi, hamkusoma lolote. Ndio hii mijifatwa feki feki mnaoitoa ambao mumeharibu kabisa. Kwa nini? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Ile aya inayosema ya kuwa daraballahu mathalan rajulan abkam alaysa kadhalik la yaqdiru ala shay. Wacha ni zungumze kimaana yake tusikosee haya, sio? Mungu kapiga mfano wa mtu ambaye ni abkam, bubu, hawezi lolote kwa kuwa hawezi kunena. Bwana wake, na huyu ni mtumwa, bwana wake ampekapo kwenye misheni yoyote haleti faida yoyote, kwa sababu ulimi ndio uchengezao na yeye hawezi kunena. Aweza kuwa sawa mtu huu na mwenye kuamrisha mema? Wanavyoona kusema mwenye kuamrisha mema ni mtu ajuaye kusema. Sasa mtu msemi, mzungumzi, mtume kwa jambo fulani sawa na bubu likienda hurudi hanifanyalo. Ni mfano umepigwa, na iko siku ni khutba ya mifano tu, manake huturudi sisi wenyewe. Maana mtu akiwa mjinga na imamu ni mjinga na maamuma ni mjinga, Mungu asema dhaufa talibu wal matlub, mwenye kukusudiwa ni dhaifu na mwenye kukusudia ni dhaifu. Ndio huu ujinga ulosambaa sana. Sasa ikateremka aya, vijana jamaa, ngojea ya kwamba tutakufikia vipi? Waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika. 19 Suratun Nisa. Ilipoteremka hii aya, mwenye kumtii Mungu na mtume hao watakuwa pamoja na wale ambao Mungu kawaneemesha katika manabii na wakweli na mashahidi, wale waliokufa mashahidi na watu wema, basi hao watakuwa pia ni marafiki wazuri. Alintoa mjumbe mtume akamwambia, haraka nenda kwa yule mwanamume aliyokuja kuniuliza swala, mwambie kuwa na bishara mzuri. Akaenda akampa bishara, akafurahi kwa inshallah tutafikia daraja yako iwapo tutasimamisha utiifu wa kumtii Mungu na kukutii wewe, tutapambana. Roho yake ikawa makini. Leo hata mtu akitaka umakinifu kwenu anaopata, hatiachi vijana, kwa kuwa walitajwa katika Suratul Kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Tena maadamu imetajwa hapo, tena hakulaliki, hakunweki maji. Ndo endeni kawasomeni innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Nyinyi utavuta bangi kisha useme kuwa bismil haraka, wacha mimi nikiingia barabarani hiyo simuone yoyote, ni humuona Mungu na mtume tu. Tamuonaye Mungu na mtume na bangi uko 100 degrees. Jamani, msichuteze shere, hamutaki kuambiana ukweli kwa sababu mumelewa kwa hawaza nafsi.
Na hawa zikimtawala mtu humfanya mtu kipofu ama humfanya mtu itongo kikwetu. Tayib, tumalize khutba. Mawili yapatikane jamani, mawili yapatikane, lipi na lipi? Imma alistijabatu lillahi warrasul, ima watu na vijana wanjibu Mungu na mtume, wamajaa bihi, na alilokuja nalo mtume kabisa. Wa imma ittiba'u alhawa, ima mtu afuate hawa za nafsi yake. Fa kullu ma lam yati bihi rasul fahuwa min alhawa, kila ambalo mtume hakuja nalo ni hawa za nafsi. Vijana, tembeeni kwenye hawa za nafsi. Hamwambiwi nyinyi hayo, hamkuwazoea haya shekhe, mazito na nyinyi, lakini Mungu atasahilisha biidhnillahi alkarim. Na atakayepata taufiki ya sahali ataipata. Mawili, mfuate Mungu na mtume, ama fuata hawa za nafsi yako. Sasa tuangalie, ukifuata hawa za nafsi wapi, ukimfuata na Mungu na mtume wapi? Moja, nitatolea dalili aya gani? Qala Allahu tabaraka wa taala, fa in lam yastajibu laka, iwapo hawatakujibu wewe Muhammad, fa'lam, basi wewe Muhammad jua, annama yattabi'una ahwaahum, kwamba basi wafuata hawa zao za nafsi. Waman adhallu, ni nani mpotevu zaidi, mimman ittabaa hawahu, kuliko yule anayefuata hawa zake, bighairi hudan min Allah, bila ya uongofu wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mungu hawaongoi watu madhalimu. Sasa kana mimi dai, si Mungu ashasema hivyo, basi ni grupu mbili, mwenye kufuata kunjibu Mungu na mtume ama kufuata hawa. Umeamua kufuata hawa kwa umpendaye, twende. Mungu atajua kule wewe wa wapi na huyu ni wa wapi. Moja, funga khutba. Mungu kagawanya subhanahu tariqa alhukmi baina nnas, kagawanya njia ya kuhukumu kati ya watu, ila alhaqi, kwenye kuhukumu kwa haki, wa huwa alwahyu alladhi anzalahu Allahu ala rasulihi, na haki ni ule wahi alioteremsha Mungu kwa mtume wake. La pili, wa ilal hawa, na kuhukumu kwa hawa za nafsi, wa huwa ma khalafahu, ni lile lenye kukhalifu hukumu ya Mungu na mtume. Nithibitishe, ya Daudu, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, sisi tumekufanya wewe kuwa khalifa katika hii ardhi. Kwa hivyo fahkum baina nnasi bilhaqi, hukumu kati ya watu kwa haki. Wala tattabi'il hawa, wewe Daudi usifuate hawa katika kuhukumu. Fayudhillaka an sabilillahi, zikakupotosha na kukupoteza na barabara ya Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, wale wanaopotea katika njia ya Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadidun, hao wana adhabu kali, bima nasu yawmal hisab, kwa kule kusahau kwao siku ya hisabu. Kama watu walikuwa wakumbuka hisabu, asema huyo japokuwa ni mchesi wangu, lakini hapo katika sawa tampasa wako. Ni hawa za nafsi tu zitewele Mombasa kwa jina la Uislamu. Hapana, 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 hapana kabisa, hatukubaliani kabisa, wala sitaki kuwazungumzia wengine, sikubaliani. Sawa jamani, sikubaliani na hayo kabisa. Haya, Mungu kagawanya tena mambo ya sharia yake ambayo ameajalia yafungamana na wahi na wenye kutenda hiyo amali kwa huu umma, kisha akabainisha kufuata hawa za wale ambao hawajui chochote. La kwanza kaliamrisha, la pili kalikataza. Kaliamrisha wahi uandamwe, kakataza kufuata wasiokuwa na ujuzi. Thibitisha, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tumekufanya wewe Muhammad juu ya amri ya sharia hii. Kwa kuwa wewe Muhammad huendi bila ya oda za Mungu, huendi bila ya maamrisho ya Mungu. Kwa hivyo amri ya Mungu ikija kwako, fattabi'ha, ifuate. La kwanza, kwa hivyo kufuatwa amri ya Mungu. La pili, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna, musifuate mapendeleo hawa za mijitu ambao haijui kitu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'an, hawawezi kukutosheleza lolote kwa Mungu. Wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, na hakika madhalimu baadhi yao kwa baadhi ni vipenzi. Na sisi waumini, wallahu waliyul muttaqin, Mungu ni kipenzi cha wacha, Mungu ni kipenzi cha wale wamchao. La mwisho, Mungu kaamrisha bittibai almunazzali minhu khassa, kufuata kile ambacho kimeteremshwa haswa Qur'ani. Wa alama anna man ittaba ghairahu, akajuza Mungu kwamba mwenye kufuata isiyokuwa Qur'ani faqad ittaba min dunihi awliya, amefuata asiyekuwa Mungu kuwafanya hao ndio vipenzi. Mungu kasemaje? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu.
Wala tattabi'u min dunihi awliya, msimfuate asiyekuwa Mungu kuwafanya ndivyo vipenzi vyenu, maamiri wazuka. Kalilan ma tadhakkarun, lakini hapo sema ni wachache wenye kukumbuka hayo. Ni mlango wa aliftau fi dini llahi birrai, kufutu katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa rai. Tusimame hapa, akipenda Mwenyezi Mungu Ijumaa inayofuata nitawaelezea nubdha ndogo ya wanavyoni na vitabu vyenye kutegemewa. Sharti ya mtu kutoa fatwa ni yeye aweje. Hivi mimi hapa jamani, nikiandaa kikosi tu, kama kikosi ambacho kinasoma, hata si wanasoma, wacha wapumbavu wasokusoma. Basi mimi katika hawa nimwambie, wewe Omar, nimekuchagua wewe uwe mufti wa hawa. Abadan, sifanyi hivi, na wanafunzi wanasoma. Basi ikiwa hawa wanasoma, haijasiriki kumwambia wewe kuwa mufti, ulizwalo ulijibishe. Fakaif mtu ambaye hana mabadi? Na tumefanya uchunguzi mkubwa she, wengi katika wanaharaka hawana mabadi, hawana mabadi, hawana mabadi kabisa, na walopata mabadi wakavurugika kwa hao mabadi yao, na pengine hawana lolote. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote tunayozungumza atujalie katika mizani ya wema wetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kabla ya kuswali, mawili matatu tu niwatangazie ili mupate kuwa na maarifa nayo. Jambo la kwanza, sikuleta fomu kamili na ile utaratibu kamili ili mpate kujua, lakini nitawaambia Ijumaa inayokuja inshallah nitawapa ule utaratibu kamili. Utaratibu wenyewe fatra thania, muhula wa pili tukifungua madrasa inshallah, tunafungua kismu thanawi lilbanat, tunafungua marhala thanawia Fathul Adhim ya banati peke yake. Manake mama madrasa akijazwa mama haraka, na hakika watu wazima wote watakuwa mujahiduna fi sabilillah, ndivyo sivyo? Lakini sasa hawa chomozi washachochomoa. Sasa wacheni kando kwanza, watawaelimishwa mama. Hawa kina mama ndio watakwenda kuwafafanuliwa kina baba haki ya kufuata Mungu na kufuata hawa za nafsi. Kwa hivyo kismu thanawi tutafungua biidhnillahi fatra thania, lakini nitawapa utaratibu kamili Ijumaa inayokuja. Kismun lilbanat, sawa sawa. Sasa tena tukifungua hii ujue kwamba kuwa ni mashindano, sisi ni kushindana tu. Kismu yoyote ya banati iliyoko kwenye Mombasa hii ajue ya kwamba Fathul Adhim ina challenge banati wao katika ulumi za kisheria. Tumeelewana vizuri sana? Manake wa fi dhalika falyatanafasil, shati kufanywe hivi. Sasa hamuyapacha kwenda uwanjani wa jihadi, kwenda kushika bunduki, basi tulaleni tu jamani, yako mengi ya kufanywa. Msiketi mkamkehia kishindo kiwapeche, acha hamufanyi lolote ni sisi kufanya mpaka chunge katika uwanja wa jihadi. Hapana, watu wafanye jihadi chungu nzima mpaka watakapopata nafasi inshallah kuungana na wenzao, basi itakuwa ni hadi ya mwisho. Sawa jamani? La pili, khutba iliyopita ilikuwa ni kuhusu alama za kiyama, kiongozi safihi, na nilizungumza jumla. Sasa kuzungumza jumla mtu atajitia mwenyewe, kwa sababu Qur'ani ni nini? Ni matibabu. Katika hii khutba sikumlenga marehemu yoyote isipokuwa mtu mpumbavu ule ambaye anataka kuzusha fitna na anaona ya kwamba fitna hazitapamba moto mpaka sisi tutegemeze analo linena Bahero, tutegemeze na marehemu, basi watu watazidi kuchamka. Mimi siogopi, lakini mimi nilinena katika mimbari hii, alokufa amekufa, nyinyi msitaje. Alaysa kadhalik? Kwisha. Idha mata ibnu adam inkata amalu, Mungu ajua namna ya kumjazi yoyote, na Mungu atamjazi kwa jitihada yake aliyoifanya.
Sasa tupambaneni sisi ambao tuko hai. Lidhalika ile kaseti kanda na iko nafikiri sikumlenga maiti, ateni fitna vijana. Sasa naomba wale wageni, wapenzi wetu wageni ambao huja kutoka sehemu tofauti tofauti kuswali hapa, wale ndio wenye hamu. Mimi nikinena jambo kinyume hutaka uhakikisho kwa gazeti, ili likitoka jambo lolote wao wanabaisha hawa hamasa za bangi, hawa kutukua mambo mizani ya akusikiza huku na kusikiza huku, ndipo sasa kumekuwa ni shida. Hebu mtu ende akaisikize kanda ya khutba iliyopita, kisha unitolee dalili wapi pahala amelengwa marehemu yoyote, wapi nini ni fitna. Lakini mmesema nini? Wageni wale ambao wanasawadika, kwa sababu wa hapa wa kwetu hawana haja hiyo, haja ya kuweka mizani ya pande zote, kwa sababu kama walikuwa na haja ya kuweka mizani pande zote, nimenena mengi kwa hutuba nyingi, kwa kanda nyingi, hawana habari kwamba nilinena mimi hayo, wakatukuliwa upepo kwa upande mmoja. Nimeyasema haya kusudi ili watu wafanye nini? Uhakikisho. Akipenda Mwenyezi Mungu, kila mwenye binti yake ambaye atajiunga kismu thanawi, nitatoa tarehe Ijumaa inayokuja, siku gani tutapambana interview, atakiwa aje na nini, tupate kusomesha hawa wanawake, wanawake waje watusomeshe hawa kina ganjo hawa. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa aqimis salah.